La kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi inatarajiwa kupata afueni ya maji masafi ya kunywa baada ya mamlaka ya unyunyiziaji nchini kuangazia ama kuanzisha mradi wa bwawa la maji katika kijiji hicho. Kulingana na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, mradi huo utakaogharimu takriban shilingi milioni 29 utasaidia pakubwa wakazi pamoja na mifugo wao kupata maji na kuondoa mateso ya muda mrefu ya uhaba wa maji.
Kama unavyoona, hii sehemu ni sehemu yenye ambayo iko na uhaba wa maji, na katika pilika pilika zangu na serikali kuu tumeweza kupitisha mradi mzuri wenye ambao unaweza kusaidia wananchi wa hapa Shela Kakoneni. Ni bwawa la maji lenye ambalo kama vile engineer alivyotuelezea litachukua muda wa miezi 3 ili kuweza kujengwa na kuweza kuwekwa sawa sawa, na wanakijiji wa eneo lote hili wataweza kufaidika na mradi huo wenye ambao probably tunaangalia ni kitu ambacho kinaweza kuhold around 85 million liters of water. So hayo ni maji mingi yenye ambayo yanaweza kutumika na wanavijiji hapa karibu, hapa around hapa. Na tunazidi kuiomba na kusisitiza kwa kupitia serikali kuu na National Irrigation Authority kwamba sisi kama watu wa Malindi bado tuna uhitaji wa maji na tuna uhitaji wa mabawa, tuna uhitaji wa boreholes, tuna uhitaji bado ya irrigation schemes hata kama ni zile ndogo ndogo, ili ziweze kusaidia watu wetu.
Ni mradi ambao umetuletea manufaa makubwa ama utatuletea manufaa makubwa kwetu, tukikumbuka ya kwamba nyakati za ukame kuna hali ambazo zilikuwa zinafanya mwanamke wa Shela anateseka, na imani mwanamke wa Jilore Shela ndani ya Shela hatateseka tena, bali atakuwa ana uwezo wa kupata maji akiwa karibu na kwake, kwa sababu walikuwa ni wamama wanaenda sehemu za mbali, mifugo inapelekwa chini mtoni Galana kwenda kukunywa maji, lakini sasa ni kwamba mama atakuwa na kupumzika.
Kuja hapa kwa uzinduzi.